Chino Kidd, Chino Wanaman, nadhani tunamfahamu huyu bwana, anafanya vizuri kwelikweli. Sasa alikuwa na show yake ambayo inafanyika tarehe 4 hapo Kidimbwi. Sasa kuna wasanii mbalimbali ambao waliwalika, na of course alialika karibia wasanii wote ambao unawafahamu wewe hapa nchini Tanzania. Yaani wote wale ambao unafahamu kwamba wanafanya vizuri kwenye game ya industry ya muziki hapa Bongo. Kuna wasanii ambao Chino Kidd umemkataa, na kukataliwa kwake ilipelekea kwenda kwenye media mbalimbali na kuweza kulalamika kuhusiana na hilo swala kwamba wamemkataa na wasishangae siku na wenyewe wakimhitaji katika show zao, naye akakataa vile vile. Sasa moja kati ya watu ambao wamemkataa ni Marioo. Tulikuwa tufahamu, maana aliongea sana, kuna watu wamenikataa lakini sio issue nzuri, inabidi wa show na ni respect pia, japo ni mdogo lakini wao ni wakubwa, wameshatangulia. Of course naheshimu uwepo wao kwenye game, lakini alitakiwa pia kujoin na yeye kwenye show yake ambayo inafanyika Kidimbwi, lakini mwisho wa siku hakuonesha respect yoyote kumrespect dogo Chino Kidd, na hatimaye Chino Kidd kulalamika kwenye media. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Chino Kidd ameweza kumunfollow Marioo kwenye page yake. Ukienda kupita kule, basi Marioo ame-unfollowiwa, naweza kaitumia hivyo, ama Chino Kidd amemunfollow Marioo, na hii imepelekea moja kwa moja kabisa wadau kuona kabisa kumbe moja kati ya watu ambao walimkataa Chino ni Marioo. Lakini tunakumbuka huko nyuma pia Marioo aliwahi kutoa pale kwenye description pale akasema kwamba yeye sio official dancer wa Marioo bali ni dancer tu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anataka kufanya naye kazi anaruhusiwa. Hiyo nahisi pengine labda Marioo ilimkata nini, kwa sababu alikuwa tayari ameshambrand dogo kutoka pale Bad Nation. Labda pengine alitumia nani pesa fulani hivi kumsupport kidogo dogo. Kwa hiyo Marioo alikasirika pengine kupelekea yeye kumunfollow pia hata kwenye show asitokee wala nini, kwa sababu itakuwa ni moja kati ya branding. Hayo ni maoni yangu mimi. Dondosha comment kwenye upande wa comment section hapo, una wewe maoni yako ni yapi, ili tuweze kwenda sambamba. Hii ni EMP Digital as usual. See you next time. Bye bye.